Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Mungu anachukizwa na mtu asiye na imani. Iwa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana yasiyoonekana, katika Waebrania 11 mstari wa kwanza. Na baada ya kujua kwamba imani chanzo chake ni kusikia, ukiisha msikia Mungu, hupaswi kuweka mashaka katika neno ambalo Mungu amesema. Watu hawataniamini. Baada ya Mungu kumtuma Musa akawatoe wana wa Israeli Misri, anasema watu hawataniamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado tena anamtuma, anamwambia hapana. Ukisoma hii mistari kuanzia wa pili mpaka mstari wa 9, mstari wa pili hadi wa 9, Mungu anaonyesha miujiza. Anamwambia hebu tupa fimbo chini, hebu fanya moja mbili tatu. Akatupa fimbo, fimbo ikageuka kuwa nyoka. Ishike, ikageuka ikawa fimbo. Akaonyesha ishara nyingi za kumuonyesha kwamba yeye Mungu atatenda. Bado mstari wa 10, Musa anarudi tena kuweka mashaka mengine. Mimi sijui kusema. Tafsiri yake Mungu, kwani huna wengine? Unapoweka uzito wa kuamini kile Mungu alichosema, maana yake unamwambia Mungu, kwani huna wengine wa kuwabariki mpaka mimi tu? Peleka hizo baraka kwa wengine. Mungu akisema nitakuponya, wewe ukasema haiwezekani kupona, maana yake unamwambia Mungu, peleka huo uponyaji kwa wengine, kwani mgonjwa ni mimi peke yangu tu? Mpaka Mungu anakuja anamwambia, wewe Musa, nitii mimi. Habari za kwamba wewe hujui kusema, mimi najua. Nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Si mimi Mungu? Mimi najua hujui kusema, lakini nimekutuma kwa sababu najua huko hutakuwa peke yako, kuna watu nitawainua kwa ajili ya wewe. Wakina Haruni watainuka, wakina Huri, wakina Yoshua. Unapata shida na nini? Kwa Mungu alitaka Musa aseme ndiyo baba. Ukisoma mstari wa 14 unasema Mungu akakasirishwa. Angalia kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza kabisa mstari wa 6 unasemaje?
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 6 neno linasema, ndipo aliposema, "Ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto."
Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kumkuta mtumishi wa Mungu mwingine, nabii mwingine anaitwa Yeremia. Anaitwa nani?
Yeremia.
Yeremia naye anaambiwa na Mungu, wewe mwanangu, nataka nikutume. Anamwambia Mungu, Bwana Mungu, mimi ni mtoto. Kutumwa na Mungu. Wakati Mungu akiangalia wazee anaona hakuna mzee aliyemfanya kuta ya chuma, nguzo ya shaba, nguzo ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba Mungu anataka imani thabiti ya kumwamini yeye katika kile anachokutuma, anachokuahidi, anachotaka utende. Pale tunapokuwa tuna mashaka na Mungu anachotuambia, Mungu anakasirishwa. Maana Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kumbe tunaweza tukafunga ili tumpendeze Mungu, tukikosa imani haiwezekani kumpendeza. Unaweza ukatoa sadaka kama mtu ambaye amemwaga toilet, kama huna imani na sadaka yako hujampendeza bado. Na ndio sababu Mungu akasema inapaswa kila aniaminie mimi kwamba ni Mungu vile vile awe na imani na kile anachofanya, kwamba ninafanya kwa Mungu. Anasema hata watumwa wafanye vema kwa bwana zao, huku akijua nafanya kwa Mungu. Na tunatarajia kumaliza maombi yetu Jumamosi tukidhani kwamba tutamshawishi Mungu, tutamgusa Mungu, tutampendeza Mungu.
Lakini tuwe na akili, tusisahau kuwa na imani timilifu. Unaweza ukaomba Mungu nipe huduma, nipe huduma. Je, Mungu akikupa huduma uko tayari? Uko tayari wewe kumtumikia? Maana wapo wanaomba huduma ili wale. Anashindwa kuomba chakula, anaomba huduma. Akimaanisha akipewa huduma atakulia humo. Hawa nao ni machukizo. Omba chakula kama chakula. Kwa sababu Biblia inasema hivi, tukipewa gharama na huduma tutoe bure. Sio biashara. Amekataa. Tukipewa nguvu za Mungu tutoe bure. Wala hakuna mahali Mungu alimwagiza nabii yeyote kwamba kamwambie fulani mambo yake uliyoyaona alafu mchaji 50,000. Mahali popote kuna Biblia ukuti. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kuchaji fedha inatokana na kukosa imani kwamba Mungu atanilisha baada ya haya. Mungu anaangalia kilio cha Musa, anamjibu na sasa Musa, kilio chako si ndugu zako wasiteseke, kawaokoe. Oh, mimi sijui kusema, watu hawataniamini. Umesahau kwamba ni kilio chako cha muda mrefu kwamba mimi niwaokoe ndugu zako. Na ndio maana nimesema tunaweza tukaomba tukafunga kwa uaminifu, lakini tukaomba mambo ambayo hatuna imani nayo. Mungu ni machukizo kwake. Nasema Mungu hujibu maombi. Nasema Mungu hujibu maombi. Hutaki Mungu atende, usiombe. Kwa sababu anaweza asiyajibu leo, lakini kuna saa utayala na utayaona yale uliyomuomba. Sasa unaweza ukashangaa, Mungu naye ametenda na haya, Mungu naye ametenda na hili, si ndio kilikuwa kilio chako? Hapo ndipo ambapo tunatakiwa tuwe na akili ya kujua unaomba nini. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Mambo haya nayasema kama mambo ya kawaida tu, sababu tuko wenyewe kwa wenyewe, lakini yana nguvu. Nilimwomba Mungu miaka, Mungu naomba mke mwema, Mungu naomba mke mzuri, mke mweupe, mke safi, asiyenisumbua, akivaa gauni apendeze. Mungu kipindi namuomba ilikuwa 2014. Ilikuwa 2000, ikaja sauti ya Mungu juu ya mlango wa chumba ambacho nimepanga, niko nalia. Nimeanzia asubuhi saa 4 na hiyo iko ni saa 11 inaenda, niko nalia, Mungu anipe mke mwema. Maana nimeambiwa usiende kichwa kichwa kuchumbia binti, omba kwanza na maombi yako yatakuwa akiba. Nikaanza kuweka maombi ya akiba hivi. Hiyo siku nikafunga, sikuenda kazini, nikasema humu humu ndani naomba mke. Ilikuja sauti juu ya mlango. Sauti inatokea juu ya mlango kama hapo mlango wa kutokea nje. Mke wako yupo shule. Ilisemaje? Mke wako yupo shule. Cha ajabu mimi nilishukuru, na baada ya miezi kadhaa kama ilivyo kawaida ya wanadamu kusahau, nikasahau. Nikasahau ujumbe wa Bwana. Niliposahau ujumbe wa Bwana, nikaona binti mzuri, ana macho akikuangalia kama malaika, afu kama vile anaitaita hivi, macho yanageuka geuka. Akicheka meno mazuri, ana madimpo. Nikasema huyu si ndio wa kuoa? Eh bwana, hofu na mashaka ni juu yako. Akasema hata mimi ni juu yako tu. Tushamaliza. Tupeleke barua sasa. Tukaenda Tanga. Mimi huko Tanga kwenye semina. Semina inaanza hadi inaisha. Mimi usiku nalia tu. Mungu, sema na huyu mzee, barua ipokelewe. Yule anaonekana hata toilet sijui kama anaenda yule. Mungu tenda, Mungu tenda. Matokeo yakawa mabaya bado. Kumbe nimesahau. Kumbe nilichomwambia Mungu. Nimemwambia Mungu nataka mke mwema. Alafu narukia wa kwangu ambaye Si mwema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaendelea kung'ang'ana na yale maombi, anapiga, anapiga. Sasa mimi nashangaa kwa nini Mungu anashindwa kutenda? Mungu amesikia maombi yangu, alafu na mimi naanza kukosa imani na maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo lilishindikana kabisa. Na kuna binti mwingine kabla ya huyo nilimchumbia, nikaenda hadi kwao, nikaenda hadi Morogoro, nikampelekea zawadi, memory card, perfume na 10,000. Unaelewa? Nataka kuoa, naye vikashindikana. Sielewi, kumbe Mungu anakumbuka maombi yangu, mimi nimeyasahau. Unaelewa jamani? Na ndio maana nakwambia tusiende kama walevi katika maombi. Mungu anachukia kukosa imani. Musa huyu huyu ndo analia Waibrania waponywe. Musa huyu huyu tena anasema yeye hajui kusema. Kama hujui kusema, mbona ulipiga mtu hadi akafa? Yeremia huyu huyu anataka alikuwa kuhani huyu Yeremia. Anataka manabii wa kweli. Afu yeye mwenyewe anasema mimi ni mtoto. Sikiliza, kumbuka ombi lako unalomuomba Mungu. Uombe kwa moyo thabiti, ukijua kuna saa anasema pandeni mbegu usoni pa maji. Weke tupeni chakula chenu usoni pa maji, maana mtakiona baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukasahau kwamba niliomba, Mungu akapanchi, nikapata binti mwingine tena. Wakasema huyu binti ameishaolewa mara hizo, anaachika, hazai. Sasa mtumishi wa Mungu anataka kumparamia, una maombi ya kumfanya azae? Nikasema binti huyu ana miaka 17 ashaolewa mara mbili, si uongo huu? Yeye anasema wewe uje upeleleze, mimi sijawahi kuolewa. Sasa bwana, vishanichanganya. Nayo nikaacha. Kumbe Mungu amesikia maombi yako. Kwamba mke wako wewe yuko wapi? Hawa wote walikuwa si wanafunzi wala hakuna kwamba walikuwa wanafunzi. Nikatulia, nikasema sasa basi, sasa mimi nakuoa yatosha. Nataka kupiga kazi ya Bwana. 2015 sina wazo wa kuoa. Lakini mimi nilisahau mpaka kuja kuingia kwenye matatizo na kuanza kugombana na watu. Nimesahau nilichomuomba Mungu. Mungu hasahau unachomuomba. Mungu hana imani bandia kama wewe ya kubadilika badilika. Mungu kutoa kwake hakugeuki geuki. Kutoa kwake ni kwema. Akisema nakupa, nakupa. Na ndio maana leo siombi hiki, kesho kabadilisha ombi. Nisikilize tena, ombi lako lizingatie, maana siku Bwana atakapotenda utamtukuza na kusema hakika Mungu wetu anasikia. Lakini leo ukiomba Mungu unataka kuolewa, kesho ukamwambia Mungu siolewi, nataka nikaekae kwanza, unavuruga. Na hata Mungu akikupa mume hutajua amekupa Mungu. Mungu mwaka huu najenga, Mungu subiri, sijengi kwanza. Hata Mungu akikupa nyumba hutajua kama ni Mungu amekupa nyumba. Kumbuka unachomuomba, usigeuke geuke. Na ndio maana nasema ukikosa imani, Musa aligeuka geuka. Oh, nataka Waebrania waokolewe mpaka anadunda na ngumi huku. Oh, mimi ni mtoto. Oh, sijui kusema. Oh, nina kigugumizi. Aliyekwambia na kigugumizi nani? Mimi ndio nimeumba kinywa cha mwanadamu na wewe ndivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakujibu, alafu utasema mimi ni wa kukaa eneo hili, mimi ni wa kuinuliwa hivi, mimi nani hata ni Mungu ana uwezo wa kutenda zaidi ya tunayomuomba. Nilimwambia Mungu, nataka kuwa mtumishi wako mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwa mtumishi wako mwaminifu, ila moyoni mwangu sitaki uchungaji. Kwa nini? Wachungaji ni maskini. Tulikuwa tukienda Tanga, maskini maskini watupu ndio wachungaji. Si kanyawana shati hata apigi pasi. Mimi ni wewe hivi, si mwambuchi. Viatu vile vile kila nikienda kila sehemu na viatu ni vile vile, ameshona shona. Viatu ameshona shona na mkono, alo, eti viatu vimeshona na mkono. Sole imeisha hadi imepiga upande, yani sole imekatika upande mmoja hivi. Kwa hiyo kiatu kimekaa kama boti linataka kuzama hivi. Yumo tu. Sasa mimi niwe mchungaji sitaki. Lakini nataka niwe mtumishi wa Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Unachomuomba. Je, kama unaomba kilicho chema, Bwana akikupa kilicho chema utakiona kwa macho yako? Utakiona kwa macho yako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaomba, Mungu naomba unitendee. Mungu akitenda usijue kama ametenda. Lakini kwa kweli una imani na maombi yako, pokea. Pokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa anamlilia Yesu amwendee, Yesu nijie, Yesu nitokee, Yesu nitokee. Kakaja kabibi mmoja kakamtokea. Hadi. Hadi. Kwanza sijui kabla ya hapo kabibi, maana ni jambo la kusimuliwa. Kabla ya hapo kabibi, sijui alisikia sauti kwamba nitakuja saa fulani. Sasa imefika ile saa ameshaandaa makochi yake, amefuafua vitambaa vya makochi, ameweka vizuri. Anajua Yesu anakuja hapa, itakuwa mambo mazuri. Kakaja kale kabibi. Aha. Wewe bibi vipi? Kana vumbi miguuni. Niingie humo ndani. Wewe utachafua bwana, Yesu anakaribia kuja afu uingie wewe uchafue humo. Kaa huko huko nje kwenye jua. Unataka nini kwani? Bwana Yesu asifiwe. Akaribia huko, nikae kwanza huko kuna jua. Nikae kwanza humo ndani nikueleze. Bibi, humo nina mgeni rasmi. Anakuja utachafua bana. Afu unaweza kachafua nikakosa hata muda wa kudeki akaingia. Itakuwaje? Kaa huko huko tujibishane. Shika itaka maji ya kunywa, kakaondoka zake. Saa ikapita. Mungu, mbona sasa umeniambia uongo au haukuwa Mungu? Mungu akasema, mbona nimekuja? On spot nilikuwa hapo. Hukuniona? Mimi ndo yule bibi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Kupokea kutoka kwa Mungu hakupo kama unavyodhani. Nani alipenda wokovu? Tulipoambiwa kuokoka tulisikia kichefuchefu, tulitema mate, tulichukia, kumbe tulikuwa tunapewa kilicho chema. Kwa kilicho chema huwezi kukiona kwa macho, lakini Roho Mtakatifu atakufunulia. Kile kitabu cha Yeremia nimalize. Inawezekana katika hiki ukaelewa. 51 mstari wa 20 unasemaje?
Yeremia 51 mstari wa 20. Wewe u lungu langu na silaha zangu za vita,
Tusome wote ikiwezekana. 1 3. Wewe u lungu langu na silaha zangu za vita,
silaha zangu za vita. Kwa wewe nitavunja vunja.
kwa wewe nitavunja vunja. Au tusome 1 3. Wewe u lungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye apandaye, na kwa wewe nitavunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake, na kwa wewe nitavunja vunja mwanaume na mwanamke, na kwa wewe nitawavunja vunja mzee mtoto, na kwa wewe nitavunja vunja kijana mwanamume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitavunja vunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe, na kwa wewe nitavunja vunja maliwali na maakida. Nami nitamlipa Babeli na wote wakao ndani ya Ukaldayo mabaya yao yote walioyatenda katika Sayuni mbele za macho yenu, asema Bwana. Sije ukasahau neno hili. Mungu anazungumza, anasema wewe ni lungu la Mungu. Kivipi neno lako litatimia? Unacholani kinalaniwa, unachobariki kinabarikiwa. So, watu wengi wanasema maneno ya ovyo ya kujilaani. Sijui kama nitaolewa, sijui kama nitazaa, sijui kama nitajenga, sijui kama mke wangu atabadilika kwa jinsi alivyo, sijui. Umeisha jilaani, umesahau wewe ni lungu la Bwana na silaha zake za vita.
Bwana Yesu asifiwe. Ulegevu wa kazi ya Bwana ni ukosefu wa imani. Haya, tusimame tuombe. Huelewi. Kwa ulegevu ukifanya kazi ya Bwana unalaaniwa. Kama ni maombi, usifanye maombi kwa ulegevu. Kazi yoyote ya Mungu haifanyiki kwa ulegevu. Fanya kwa moyo wa kupenda, kwa nguvu na kwa uwezo. So inafika saa yako kufanyia usafi, unakuja saa 5 kwa ulegevu. Sasa saa 5 unanikuta mchungaji nishakuwa na wageni wamekaa kwenye vumbi. Sasa unakuja kufanya usafi kwa ajili ya nini? Kama Yesu anaanza kuhudumia watu kwenye vumbi, alafu ndio na wewe unakuja baadaye unafanya usafi kwa ajili ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi ya Bwana tuifanye pasipo ulegevu. Kwa wewe nitapiga piga. Sasa anapigaje? Ni wewe utakayesema napiga, anapiga. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kuna mtu hapa ananielewa? Toka. Au mimi kwanza imefika saa 8, miguu inatafuna, usingizi mzito, mikono imechoka. Roho inaniambia kalale. Roho inaniambia mpaka aondoke huyu. Sasa ataondoka lini? Akishinda Mungu, mpaka aondoke huyu. Imefika saa 10 kasoro. Anaondoka, anasema huko. Naona anafungua mlango, kurukuchu kurukuchu. Akatoka. Bwana Yesu asifiwe. Alivyoondoka, yaani nikasikia kama ndo nimetoa mzigo. Hapo hapo sikucheza, nikafunga milango kulala, nikalala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inapita muda kidogo tu, akaja yule mmoja aliyetoka mwanzo. Akawa msema kweli. Kwa kusema kweli, mimi Mungu wa Tito nampenda sana. Mungu wa Tito sio Mungu wangu mimi. Nikastuka. Wewe mtu tunafanya ibada wote. Tena Mungu wangu sio Mungu wako. Sasa kwa nini tukae pamoja? Watu waweza kutembea pamoja wasipopatana. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda kwa kweli. Lakini kinachoniletea shida ni kimoja. Kwa nini hambariki? Wewe mtu anatafsiri lugha, mtu anaona maono, mtu anapelekwa huko na kule, sijui kuna semina wapi yumo, Tanga yumo, lakini hatuoni akibarikiwa. Hata mimi mwenyewe namzidi hela. Hicho ndio ninacho, yani hicho ndio kinachoniletea shida. Na huyu Mungu hatoki huyu. Kwa nini Tito amemwacha? Ningekuwa mimi ndo Tito ningetafuta Mungu mpya. Hayo nikayahifadhi. Kumbe huyu na mimi hatuna Mungu mmoja. Haikuishia hapo, akaja akajenga umoja na watu. Tena ilikuwa ibada ya vijana. Bwana Yesu asifiwe. Akaja madhabahu. Jamani, tuwe makini sana. Yaani watu kama Tito naye ni mtu. Huyu mtume huyu bwana naye ni mtu. Yaani nabii tuwe makini sana. Wangapi wanaharibikiwa? Unaweza kukuta hata hao washaharibikiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Nikakaa kimya. Baadaye nakutana na yule aliyetoka mwishowe. Sawa jamani? Yule wa mwisho mwisho yule. Akaniambia tukae bwana, nina neno. Tukakaa. Akasema lile neno la Sauli kwa Daudi, wewe una haki lakini mimi sina. Niombe kwa Mungu. Kwa nini nimesema hilo neno gumu? Akasema utalielewa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una haki lakini mimi niombee, lakini utaelewa baadaye. Nimekaa naletewa taarifa na huyo mtu amewapa watu akiwa amewakusanya tu. Sasa wale watu mmoja analeta, tulikuwa na fulani, tulikuwa na fulani, tulikuwa na fulani. Ikawaje? Fulani akawa anatuambia, anasema yani yule Tito sio mtu wa kawaida, atakuwa na mizimu yule. Tena ukimpa hela yako basi wewe utakuwa maskini milele yote. Mimi yule katika ulimwengu wa roho napigana naye sana. Sasa nikaanza kuuliza, anapigana na mimi katika ulimwengu wa roho? Oh, ulimwengu wa roho. Mimi sijawahi kupigana katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani Ni kuwa na uhakika na kile Mungu alichosema na wewe. Ni kuwa na uhakika na kile ulichomuomba Mungu kwamba atajibu. Tena anasema mkiwa katika kusali, aminini kwamba yamekuwa yenu. So yatakuwa, yamekuwa. Mungu aliposema iwe, hakusubiri iwe, ikawa. Aliposema hivi, na iwe nuru, hakusubiri nuru iwe. Alipomaliza tu kusema ikawa nuru. Bwana Yesu asifiwe.